Mbio za mabadiliko ya tabianchi kwa mwaka 2024 zinalenga kukusanya fedha kwa ajili ya kuhamasisha jamii kutumia nishati mbadala au tunasema nishati safi ya kupikia ili kuwasaidia wanawake katika jamii ya Pangani, lakini pia tunalenga kuwasaidia akina mama wa jamii ya Wamasai waliohamishwa kutoka katika wilaya ya Loliondo mpaka kijiji cha Msomera wilaya ya Handeni. Sisi kama wadau wa maendeleo kama ambavyo umezungumza, tunafanya pia kazi kubwa sana katika wilaya ya Handeni, especially kile kijiji cha Msomera. Kwa hiyo tukio hili limepangwa kufanyika Septemba 28 kama nilivyosema, katika mji mzuri wa Pwani wa Pangani, mkoa wa Tanga, Tanzania. Lengo kuu ni kukusanya fedha kama ambavyo nimetoka kuzungumza kwa ajili ya kutekeleza teknolojia safi ya kupikia kama vile majiko bora, lakini pia kuleta suluhisho za nishati mbadala, mathalan matumizi ya gesi. Lakini pia tunategemea zaidi ya kaya 50,000 katika wilaya ya Pangani na Handeni zinaweza zikafikiwa.
Chanzo chake ni shughuli za binadamu. Tunaanzia tu hapo kwenye shughuli za kibinadamu, shughuli za kiuchumi, shughuli za uzalishaji na shughuli mbalimbali ambazo zina athari kwenye mazingira. Hicho ndo chanzo kikuu cha mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo kama tunataka kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lazima tuangalie shughuli zetu tunazifanyaje, tunaishi vipi in harmony na mazingira, lakini in harmony na sisi wenyewe.
Mbio hizi hazijamwacha yote nyuma, zinawalenga watu wote, mpaka watoto wamewekewa kilomita zao za kukimbia. Na kiingilio ni shilingi 35,000 tu, ambayo ukishalipa hiyo, maana yake kuna fomu maalum pia ambayo utapaswa kujisajili, ambayo itakuwa inapatikana kwenye website ya mtandao. Ukiingia kwenye website na pamoja na social media zetu, utakutana na namna ya kujisajili pia. Lakini vile vile kwa watoto tumeweka kiingilio kidogo shilingi 10,000, na tunafahamu watoto ni wale wote wenye chini ya miaka 18. Kwa hiyo wao watachangia tu shilingi 10,000 na watakuwa watajisajili moja kwa moja kwenye hizi mbio.
Nitegemea tu hili tukio kubwa la marathon, nadhani naona mmekaribisha wadau mbalimbali wakiwemo wa ndani na wa nje kwa namna nilivyosoma ripoti yenu. Kwa hiyo ni jambo jema na pia I'm sure na pia na hakika mtachukua wale watu wa marathon ambao wana majina yao pia mwalete, ambao itavuta zaidi nchi nzima tuweze kuangalia. Hiyo siku nadhani itakuwa siku ambayo wote tutapenda kuona, na pia hamasa, tutajaribu kujitahidi kuweka nini hamasa kutosha ili ujumbe ufike kwa Wanapangani na pia kwa nchi nzima.
Nikuhakikishie tu kwamba mbio hii itapimwa kwa vipimo vya kimataifa, kwa sababu kuna watu ambao wakivunja rekodi basi mbio yao iwe imetangazwa. Kwa hiyo ina maana tutakuja kwenu tena, tutashirikiana na chama cha wilaya kuhakikisha mbio zote zimepimwa zikiwa zikuwe zina umbali ambao vipimo vyao viko sahihi.